Kwa hiyo kanda yetu inahudumia takriban watu milioni 7.5 na huduma za damu salama zimekuwa zikiimarika. Na kwa taarifa za makusanyo kwa miezi 6 ya mwaka wa serikali kuanzia Julai mpaka Disemba, tuliweza kukusanya uniti 29,020 kati ya kiwango ambacho tunatakiwa kukusanya uniti 49,978 ambayo ni asilimia 58 ya malengo yetu. Lakini ukija mpaka Julai mwaka jana mpaka Februari mwaka huu tumeweza kukusanya uniti 35,597 ambayo ni asilimia 72 ya makusanyo ambayo tunatakiwa kukusanya. Kwa hiyo matumaini ni kwamba mpaka kufikia mwaka wa serikali kuisha tutakuwa tumefanikiwa kukusanya zaidi ya asilimia 90 au mpaka 100 ya yale malengo ambayo tumewekewa. Na kwa sasa hivi kipindi cha kampeni ya robo mwaka ambayo inaendelea sasa hivi nchini, na ni kwa wiki hii kuanzia jana tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 25 kampeni inafanyika nchi nzima, na mpaka sasa hivi of course data bado hatujazikusanya kutoka kwenye halmashauri zetu, lakini kwa kituo chetu cha kanda peke yake kwa siku ya jana tumeweza kupata uniti 152 na target tuliowekewa ni uniti 461 ambayo ukiangalia hiyo ni asilimia 35. Kwa hiyo kwenye upande wa makusanyo ya damu katika kanda ya kaskazini huko kama hivyo ndivyo. Damu ambayo sasa hivi tunasema WHO ana recommend inatakiwa tukusanye asilimia 1 ya population ambayo tumeihudumia. Sasa ukiangalia hapo utagundua kwamba mahitaji ya damu kwa kanda ya kaskazini kama nilivyowaambia idadi ya watu huku ni karibu milioni 7.5. Kwa hiyo tunatakiwa kukusanya uniti karibu uniti 75,000. Lakini ukiangalia kwa hayo makusanyo ambayo yapo hapo utagundua kwamba ni karibu asilimia 50 mpaka 60 ya damu ambayo tunaikusanya. Kwa hiyo uhitaji wa damu bado upo, niwahimize taasisi, shule, wadau mbalimbali kuendelea kutupa ushirikiano na kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata damu ambayo itatosheleza mahitaji ya wananchi wetu katika kanda ya kaskazini. Na zamani mwamko umeenda ukiongezeka kwa sababu zamani of course tulikuwa tunategemea sana mashuleni, na sasa hivi damu salama tumeanza kuingia kwenye jamii. Ingawa jamii inachelewa kidogo, lakini matumaini yetu ni kwamba jamii itapokea ili zoezi na kuwa wachangiaji wa damu. Sasa nikija kwenye swali lako, nikijaribu kulinganisha hii mikoa, naweza nikasema Tanga uchangiaji wa damu mkoa wa Tanga mwamko ni mkubwa, na sasa hivi mkoa wa Arusha pia mwamko ni mkubwa. Of course kwenye hii mikoa mingine sio kwamba mwamko ni mdogo, ukilinganisha katika hii mikoa utaweza kuona kwamba Tanga mwamko umekuwa mkubwa kidogo na